Yes, my great fans, Senior Dave Foundation team, how are you? God is good all the time and all the time. Tunasemaga Mungu ni mwema kila wakati. So my fans, as you can see me here, nimeweza kutembelea hii familia, niko na kijana hapa Liam, na pia tuko na yeye hapa anataka kwenda shule sasa, si ni kweli?
Mm.
Unaenda shule?
Mm.
Eh?
Eh.
Ulisema unataka kuwa nini ukisoma vizuri?
Askari.
Askari.
Eh.
Naona mpaka karanchi kake kametengenezwa hapa my people. Sasa it is back to school. Katoto kakasome, si ni kweli? Ya, kuna hao wengine wako hapa. Mom, how are you?
I'm fine.
You are fine.
Yeah.
Sijui kama nitakupea hii. Huyu akiongea unampatia. Kashike tu, kashike tu. Kaeke hapa. Yeah, so mom, ukoje?
Niko salama.
Yes.
Nimeshukuru mmetembea tena na nimefurahi.
Thank you. God bless you.
Yeah.
Yeah.
Nimeshukuru sana kwa sababu nimeona at least Liam amevaa uniform, anataka kupelekwa shule.
Ni kweli.
Nimefurahi sana.
Yes.
Ile kitu ingine ningeomba kwa sababu kuna wengine wawili wanapaswa kuenda shule. Naomba tafadhali.
Hawa sasa. So guys, wacha niwaeleze hapo kidogo. So my people, these two children, that is nani?
Haniel and Alia.
Hani, Hani and Alia. Pia wao wanafaa kuwa wameingia shule lakini hawajaweza kuingia kwa sababu ya capital na ile uwezo tuliweza kupata guys, tuliweza kushughulikia tukalipa hii nyumba bill zote, kwa sababu mama aliniambia saa hii kuhamisha hii vitu kwenda nyumba ingine itakuwa ni more stressing, kwa sababu yani tukaangalia tukaona better tulipe bills hapa, na pia tukaripoti kwa chief. Chief akasema anafaa apewe amani, asipewe stress. Na huyo madamu mkulima akatumiwa barua na ikasemekana akijaribu tu huyo aende aripoti kwa chief, kama amelipwa bill zote hakuna haja ya kuja kusumbua hii familia, na akapewa onyo. So na mimi nikasema since guys, bado tunaendelea kuwaomba muweze kumsupport ndio aweze at least hata apate kazi. At least akipata kazi anaweza hata fanya nini, anaweza hata relocate yeye mwenyewe, kwa sababu sitaki nimpatie landlord mwingine mwenye hajui anakosanga pesa. Better huyu mwenye maybe anamtusi lakini anajua anakosanga, kwa sababu alikuwa amemvumilia for 6 months. So ni kumaanisha hata akichelewa atakuja mtusi kidogo na maybe amuelewe, lakini tukimpelekea mwingine ataenda afungiwe nyumba tena, itakuwa tena ni stress. So my people, mi nawaomba tu tuweze kusupport this mom, tuweze kumwekea ka job. Alisema anataka kazi ya kuweka ya samaki. My people please, hata kama uko na 50 bob, 10 bob, just said let's support this family man. Mi nimejitolea kuwapea platform na nyinyi jitoleeni tu tafadhali, we change their lives. Najua hata tukikuja hapa tunapata hawa wanacheza wakiwa na uniform wote, that will be our happiness, si ndio my people? I know unaniwatch na unanisikianga kilio yangu, najua utaisikiza na utaweza kusupport this family because the small we have got, mumeona ile kitu tumefanya my people. Sasa huyu mtoto anaenda akikula karanchi, hii ni chakula mnaona ikiwa imebaki hapa ni kumaanisha aje? Hii familia imeshiba, huyu mtoto ameshiba, si umeshiba eh? Ndio maana hii chakula iko hapa. So my people, continue supporting, msichoke mpaka familia isimame, mpaka tuone mama ameweka kazi, tuone mama sasa anauza samaki, we record everything, tuone ameuza samaki zenye ameishi kutaka. Yes mom, continue.
Nashukuru sana na nashukuru Liam leo anaenda shule.
Yes. Yes.
Ningependa pia kuona hao wengine wawili.
Yes.
Ningefurahia sana pia kuona hao wengine wawili wamevaa uniform wanaenda shule kwa sababu hata hao wanafaa kusoma.
Ni kweli. Watasoma kwa in Jesus name. Tukuwe na imani na tujue watasoma, kwa sababu Mungu hupitia njia yoyote kukuja kusaidia familia. Mungu anaweza alipitia njia mingi sana. Walikuwa wamerusha Daniel. Ni Daniel walikuwa wamerusha kwa shimo akuliwe na wanyamapori, lakini Mungu alisimama na yeye na hakukuliwa. Hata saa hii tukikuwa na imani, mi najua watoto watasoma. Mama usi give up, hata huyu tukimpeleka shule leo, kwa sababu tunaelekea kumpeleka shule, hata hao wengine Mungu atatumia njia eni na ata make sure wamesoma.
Kweli.
Hata nyinyi mtaenda shule, sawa? Liam, si hata mnataka kwenda shule?
Alia.
Mimi nawaomba kwanza huyu aende shule, aende ashikilie kidogo pale, at least hata akuja waambie vile shule kuko. Hata nyinyi mtasoma in Jesus name.
Sema amen.
Amen. Sema amen.
Daniel, sema amen.
Sema amen.
Alia.
Haniel, sema amen in Jesus name.
Sio utaenda shule.
Amen. Si ndio nani? So nataka guys, mambo iko hivyo. Na mam, ulikuwa umeniambia kulikuwa na shida ya birth certificate.
Kulikuwa na shida ya birth certificate. But ya Liam niliweza kupata. Ya hawa wengine ndio bado inahitaji pesa. Hii ni ya Liam.
Hiyo ina hawa wengine kupata, okay, that's nice.
Ya hawa wengine juu hazikuwa na notification, zinahitaji 5K.
Oh, zinahitaji 5000.
5000. Yeah.
So guys, sikieni man. Tunahitaji support yenu.
Juu hiyo shule wakienda lazima waende na birth certificate. Lazima waitishe birth certificate.
Uliniambia. So my people, my people, my people, I'm calling you. Please, please, please. Hawa ni watoto tu. Ingekuwa maybe huyu mama ametuita kwa sababu ya hawa watoto maybe wamepotea. Najua watu wengi wangekuja sana, wange get in. Sasa hii watoto wako hapa wanahitaji pesa waende shule. Kama hii tumetumia hii uniform kununua, imetu cost almost 10,000. Imetu cost almost 10,000 kulipa hii nyumba. We have used almost 25,000. Na ni ile mafans mmeweza kucontribute kidogo kidogo ikafika hapo. Na waomba tu. Najua tukipata hata zingine ifike 20,000, mtoto ataenda shule. Tutakuja tena tuwaonyeshe wakienda shule. Ama ni aje?
Kweli?
Si ni kweli?
Ni kweli.
So ma'am, najua my fans will help you.
Yeah.
Na utasimama. Hata kazi unajua watakuwekea.
Amen. Amen.
Hata utasimama na utajipata kazi uko nayo, unapata 500 yako, unakuja jioni unapikia watoto wako wanalala, wewe unalala, unarauka asubuhi unaenda kazi. In Jesus name.
Amen.
Najua Mungu ataleta njia. Tukue na imani na tuambie Mungu atuweze kutusaidia. Hata nyinyi nawaambia mtaenda shule na mtakuja kukua watu wa maana sana. Wakati mimi nitakuwa nimezeeka, nitaona umekuja na gari kubwa, umekuja kuona huyu, unasema huyu ndiye nataka kuona. Wakati mimi saa hiyo nimezeeka. Si ni kweli? Mnakuja mnanitembelea pale kwangu, eh? Mnakuja mnanisalimia, na pia mafansi wenye watakuwa wamesaidia, nitakuja tuende tuwasalimie pia. Si ni kweli?
Kweli.
Hata mama naona Mungu atatema njia. Naona utafika pahali wewe. Eh?
Ni kweli nitafika.
Mimi naona utafika pahali uniambie yule fana ambaye alinisaidia, wale mafanzi walinisaidia, wacha niwaite huku kwangu, niwachijie kuku. Yes.
Nataka kwenda choo.
Unataka, okay, sawa. Yeah, ma'am. Tutafanya hiyo yote in Jesus name.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni yeye huleta njia na ata make sure familia yako imesimama.
Kweli.
Mzee ulituambia alikuacha.
Aliniwacha. Aliniacha mwezi wa 7 na mpaka wa leo.
Na mpaka wa leo.
Akaniacha stranded. Sikuwa na job.
Yes.
Sikuwa na mbele wala nyuma. Kusumbuka nimesumbuka na hawa watoto nikitafuta vibarua na waacha tu hivyo bila anything. Saa zingine wamelala hivyo. Naenda na waacha wakiwa njaa. Saa zingine napata kidogo, saa zingine sipati. But nashukuru kutoka mtembea hapa. At least wajakosa kitu ya kuweka kwa mdomo.
Na hawatawahi kosa kwa maisha yao.
Hawajai kosa.
Hiyo itakuwa ni memories. Itakuwa twatidagira muthenya. Kuna wimbo moja inaimbangwa twatidagira, wacha nikuwekea hiyo wimbo. Hiyo itakuwa memory ya hii familia. Na mimi napendaga by the way, hata nikifanya director, itabidi umenielewa. Ukipatana na copyright utaiondoa tu. Sawa?
Sawa sawa.
Twatidagira, twatidagira. Ngoja usikize. Hii itakuwa ni kumbukumbu. Ngoja, itakuwa ni kumbukumbu yenu. Unasikia? Ngai ndamatigire. Mungu hakuacha. Hiyo ngoma. Atĩ hĩndĩ ĩmwe ndakuĩte ta ngoro ngĩigua ta ngoro ĩngĩkua nĩ ũndũ wa thĩna mũingĩ. Iria ngoro ĩno ngĩmĩra ikara muoyo tondũ njĩra Ngoja, mam, hivyo ndio ulisema. Unasikia? Mimi nataka usikize hii wimbo.
Nasikiza.
Watu wanapiga simu sana. Hĩndĩ ĩmwe ndaiguĩte ta ngoro ĩngĩkua nĩ ũndũ wa thĩna mũingĩ, ngĩmĩria ngoro ĩyo ngĩmĩra ikara muoyo tondũ njĩhũte muoyo. Mungu ako uhai. Ngai atũmire mũndũ agĩũka gwitũ mũciĩ uga nĩ Ngai mwĩrĩte twĩna thĩna na okĩte atũteithie. Unasikia mama?
Yeah, nimesikia.
Ati nĩ Ngai ũmũtũmĩte mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma. Unasikia mama?
Yeah.
Hiyo wimbo inasema siku moja Mungu alituma mtu akakuja akawaambia, naona mko na shida na nimetumwa na Mungu. Ma'am, that will be the history.
Yeah.
Nakuambia in Jesus name, it will be the history.
Kweli.
Hautawahi lia tena, hautawahi lia tena kwa sababu ya watoto. Mungu atasimama na wewe, na hata hii pesa imebaki ya hao watoto najua itapatikana in Jesus name.
Amen.
Na utaona Mungu atatuma Mikaeli, atakuja akiwa amebeba silaha zote.
Kweli.
Huyo setani anataka kuangamiza hii familia na ikiisha aibike ikiwa mchana farigisi.
Kweli. Yeah.
So ma'am, because of the time naona birth certificate iko ready kidogo tu. Hello.
Reverse call request.
Oh, hiyo ni mtu nitampigia baadaye. So my people, hawa tutawacha
Ah, tunaenda tu na wao.
au tuende tu na wao? Okay, so tupeleke Liam shule afike pale asome, na najua Mungu ataweza kuleta njia, si ni kweli?
Kweli.
So my people, tutafika shuleni tuweze kupeleka huyu kijana wetu. Beba chakula tuende na bag. Bag iko bag hatukubai
Hamkubai.
we ataweka vitabu wapi?
Ako na paper bag.
Ama tunaweza enda tubai tukibai
Hii side tunaenda hatutapata. Ziko tu huko chini.
unless turudi huko. Okay. Na huko niambia tuna kabag.
Ni vile niliacha kama nimeitisha huko, nyinyi ndio mliacha so.
Usijali toto. Okay. Okay, sawa sawa, there is no problem. Tuwekee hii pahali na kila kitu itakuwa sawa.
Haya, beba hii mahali.
So my people, my people, my people, itabidi basi tuweze kukatia hapo mpaka tufike pale shuleni tuweze kupeleka Liam shule basi akasome, na tutashukuru guys, mkiendelea kusupport manzi, don't forget to support the family.
Enda ukibebesha, enda.
Si ni kweli? Twendeni, twendeni kwa gari. Twatindagira ĩ mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ.
Tembea twende.
Mam, umebeba mic yangu? Tukarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire. Hĩndĩ ĩmwe tũkarĩa gatheri tũgakoma. Na, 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 na. Hĩndĩ ĩmwe tũkarĩa gatheri tũgakoma ndatũtigire. So my people, my people, my people, remember the cry we are crying today. Ndio hawa waweze kuenda shule wakasome. Si ni kweli guys? And I know you'll do that in Jesus name. Kila kitu itakuwa sawa. Tuingieni, tuingieni, twende. Kaa hapo.
Yeah.
Director,
Namkuja.
Tuende tubuy kabagi kwanza. Mtoto apate pahali pa kuweka nini, si ndio? So my people, we love you, we salute you. Thank you, thank you, thank you. Wacha tufike shuleni na tukifika pale basi tutaweza kuonyesha vile mambo imekuwa shuleni, si ni kweli? We love you guys, we salute you. Bye bye.